Ama Mhubiri, Ecclesiastes. Inasema hivi, watu wa Mungu, ndio hapa muelewe. After kuhudumiwa, mtu anahudumiwa wangu anasetiwa free, anaambiwa ile kitu anaambiwa hapa, na kuna mambo ingine ningetaka mjue zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio hata ukihudumiwa hapa na upewe maombi iende ikusaidie. Haleluya.
Amen.
Na mwaka mpya ama huu mwaka 2024 uwe wa baraka kwako. Maana inasema Kohelethu 11 ama Mhubiri 11. Inasema cast your bread upon the waters, for you will find it after many days. I repeat again. Cast your bread upon the waters, for you will find it after many, after many days. What is a bread in the spiritual world? Katika ulimwengu wa roho mkate ni nini? Eh? Pastor, katika ulimwengu wa roho mkate ni nini? Kuna hiyo ombi mnaombaga ya Our Father. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy your kingdom come, thy will be done on earth as it in heaven. Give us today our daily. Kwa hivyo mtu ukiamua kuomba Mungu chakula mwaka mzima, ako na uwezo wa kukupa. Give us today our why ile ombi haikuingizwa ya kwamba give us today the food of this whole year 2024, tusitaabike mwaka mzima. Why? Kwa nini haikuenda hivyo? Inasema give us today our daily. Sababu ndio Mungu aseme hivyo, alisema hivyo sababu binadamu, tena ni binadamu. Binadamu, hata ninajua wengine wenu hapo mmefika mmegundua hivyo. Binadamu wengi, percentage kubwa, hukumbuka Jehova wakati wa mashi. Naye Mungu akajua mambo mengine hawezi pea yeye ya mwaka mzima ama miezi mingi. Ni daily. Ndio leo akikupa ya leo, kesho ukose upige magoti. Bwana Yesu asifiwe. Bread ni jasho yako wakati mwingine, jasho yako ni jasho yako ama mapato. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapato yako yenyewe unapataga, unaambiwa na Jehova hivi, scatter your bread, your bread, not your bread, your bread, scatter your bread. Bread ni kusema ndani ya maisha yako Mungu lazima akupe mkate wa kila siku, kila siku, kila siku. Mungu hu expect ukule mkate fulani, na Mungu huwa ana expect daily, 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 daily service from Monday to Saturday up to Sunday tunakuwa church. Huwa ana expect katika mambo yako umkumbuke ndani yake, na anasema scatter your bread, scatter, eh? Cast your yeah, ni cast your bread upon the water, for you will find it after many days. So hapa kunaendaga hivi hapa, watu wa Mungu na mshike. Nimekuambia mambo ya Mungu haitakagi mtu avumiliagi, na mnajua katika ulimwengu wa roho kama uvumilii ndani ya church, ndani ya boma, ndani ya business, kuna kitu Mungu ananyimaga hao watu wajui kuvumilia, security hawanaga. Mnajua hivyo? Yeah? Ukuja hapa mwezi mzima sasa, washirika wenye wako hapa, mtu anakuja mwezi mzima anaanza kusema haoni Mungu na anaanza kukosa kuja church. Sunday moja haiko, mbili haiko, mara nyingine anapotea. Ukikosa patience, ukikosa kuvumilia kitu yenye Mungu hawezi aminia wewe ni security. Inaitwa aje? Protection. Hunanga. Sababu ukikosa kuvumilia Emmanuel, hata tithe utatoa. Angalia, then where will security come from? Na ndio mnaonaga duniani, hata tutulia hapa utabarikiwa. Sababu watu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kapigie makofi mazuri. Wachana kwa wachana kwa wachana nako. Bwana Yesu ni kazuri hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnaonaga duniani ule mnyama ambaye ako na security ni mmoja tu. The whole world, mnyama mwenye anakuwa na security ni mmoja tu. Mwenye anakuwa na patience, yule mtu. Unamjua? Unamjua? Dunia iko na mnyama mmoja tu mwenye huwa na security. Yeni na huo Wanyama ndio watu huwekelea mambo yenye haijafanya. Inaitwa tortoise. Tortoise ngozi yake huwezi vunja rahisi. Lakini mbwa unaweza rushia paka na ukate mguu. Na mbwa ziko na mbio. Na chui na lion yote ziko na mbio mpaka binadamu. Binadamu kuna anajua mpaka 100 meters race. Zingine zinaenda kwa ndege. Ndio sababu tortoise duniani, sababu ya upole pole wake. Tortoise ukiambia ende Githurai Januari na itumie lami utadhani itafika lini. Hiyo kitu iko na uwezekano igongwe haraka ikufe. Ikimbizwe igongwe. Na Mungu sababu alijua ni mnyama wake patience, mnyama mwenye kwenda mwendo wenye ambao ni wa muni unastahili. Eh? Mwenye ambao ni mwendo ambao ni patience, patience ile iko na patience na inaga haraka, haiwezi ruka. Inaenda tu iende. Ndio sababu ikapewa ile hard cover. Na ikijificha hapo imejificha. That one is the only animal in the world that has got cover. Na church huwa iko hivyo. The moment unaona mtu avumilii kwa Mungu, avumilii, avumilii, kitu yenye anaondolea kwa watu atakumwona na huko nje ni cover. So kila wakati mkutana atakwambia mama fulani, ukijua yenye napitia, why? Because of lack of cover. Mtu ambaye ameokoka na ako na cover hasitaki na hiyo ipo. Hapana, ati mkijua yenye napitia, kwani unapitia? It's because you have no cover. Wewe uvumiliagi. Sababu mvumilii, Mungu ananyimanga mtu cover. Bwana asifiwe. Nao ukiwa mtu wa Jehova lazima uelewe kuna kitu Mungu alikupa kama kipawa, kuna hii mwili alikupa, kuna mali anakupeanga. Hiyo mali ndio mali inasema scatter, scatter, scatter that bread, scatter it. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikia masiku ya kitambo kitambo hivi, kuna watu wako na fulani sijui ni gani, walikuwa wanashika mchele, ndegu na vitu kama hivyo. Mto ikijaa kabisa, ijae kabisa, walikuwa wanashika hiyo mamchele wanarusha kwa maji, wanarusha kwa maji, si inaenda na maji. Na wanaporusha wanajuaga kuna wakati utafika waende hizo ng'ambo mchele unaendaga, ama hiyo pande mchele unaendaga. Wakienda muda fulani, sababu walirusha michele nini nini ngano, unadhani zile vitu walikuwa wanajua zitaenda zikwame kwa shamba mahali ama kwa hii ni maeneo fulani kuna mchanga, sitakwama pale. Na unajua mbegu ikikwama ya maharagwe, ya mahindi, ya mchele, ya sitamea. This is why scattering ni kusema upeane, wewe ujipeane, ukubali kupeana chenye Mungu amekupa hata kama ni kidogo namna gani, muanzane naye pale ukipanda. Bwana asifiwe. Finally anasema you shall see that after many days. After many days means what? Kama wewe si mvumilivu huwezi vuna. Bwana asifiwe. Kwa wokovu unakutaka watu wengi wameokoka, lakini watu wengi unakuta ya kwamba na kama wameokoka shetani bado wanawafinyili. Why? Sababu wakati wa kucast, wakati wa kujipeana, hawajipeani. Siku nyingi zinapokuja zenye wanafaa kuvuna tena hawavuni tena hawapati. Nini kitafuata? Si ni kilio. Bwana Yesu asifiwe. This is why in our country Kenya ni lazima tujue ya kwamba Mungu anangojea ujipeane wewe, masaa yako plus ile mali Mungu anapeanaga. Bwana asifiwe. Otherwise kuna kitu kingine ningetaka mjue. Mnajua huwezi pewa pesa na Mungu kama wewe hupeanagi pesa. Mnajua hivyo? Yeah? Mnajua hivyo? If you are not a giver of money, don't expect riches from God. Don't. Yaani hata ujaribu kumuomba hata kupa. Yaani if you are not a giver here, niseme wewe ni nakuwaga na washirika hapa. If you are not a giver here, hata ujikakamuagi kupeana, kujitoleagi, hata ile level huko dogo utakagi iguzwe hiyo kidogo uko nayo. If you are not a giver here at the altar, kama wewe si mtu wa kupeana pesa, ningekuhimiza tu, sababu sitaki siku moja ukashiriki, angalia utusi Mungu na mkosane. Kama wewe si mtu wa kupeana kidogo uko nacho, ndio Mungu azidi kukuinua uweze kupeana nyingi kama wengine. If you are not a giver of money, do not expect much money from God. Are you getting that? Msiyanipa kama anashika kitu.
Aya, we, si sababu unaonaga watu wengine tumesumbuana na wao hata kwa kanisa, ati Mungu hakuji kwao. Mungu anakuja kulingana na venye unajipeleka kwake. You cannot go Equity here to Githurai to withdraw money and you have not deposited. At the altar here, if somebody is not a giver, he is not a, kuna mwingine anasemaga pesa hana atakuja kuoza church. Hiyo utalipwa na njia nyingine hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nikuulize mama Mbui. Mtu azoee inge hapo kwao, pastor servant. Ukiwa na jambo kwa wenyewe ni kuosha tu vyombo. Angalia na kuipiza nyimbo. Kwa kitabu apatikanagi wapi ama wapi ama wapi. Wakati atahitajika, atahitaji watu kutaenda aje. Mungu atasababisha waje waende kwake venye wanakujaga kwao. Bwana asifiwe. Mama usiondoke, ndio tumalizie tuombe. Mama we, usiondoke, kaa chini. Unajua sasa uko na mzigo. Hiyo kazi ni gani unafanya ndio tujue tuiombe? Unafanya kazi gani mama?
Kazi na ninaoa
Na mimi naongea saa hii nini na natoka?
ninaoa na baba yangu mpaka
Ndio nauliza. Sababu unatoka, unaona nimekwambia kutovumilia kunafanyaga mtu akose kama. Sasa mama ile shida amekuwa nayo miaka mingi inataka kumalizwa leo na Mungu. Na ile njia ya kuimaliza sasa ndio anatoroke. Hii niangalia, mimi nataka kukusaidia mama. Angalia, this is an altar. Wewe ile miaka uko nayo unakaa my mom. My mom ananiitiza itiza pesa hizi wewe, sijui aweke kazi gani. My mom imagine na mimi ndiye wa pili kwetu. My mom unamjua. Miaka yake bado ina eh? Angalia. Na zaidi wakati mwingine anapigia kazi ananiambia, nataka kuweka biashara fulani. Oh, hata baridi hawezi. Baridi tu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia niseme hivi sababu piga hiyo mama makofi mazuri na mema. Mama, we have to help each other. Lazima tusaidia. Hii ni you be patient, you have cover. Mungu akupe cover. Haleluya. Na hapo hiyo mambo nimesema cast your bread. Ni mali yako ujaribu kupea. Kama ni fungu la kumi, kama ni shukrani, maibada kama hayo. Na finally at the after many days. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kutajirika leo na Emmanuel na Emmanuel na Emmanuel, hafai kuja hapa na bio bio sana za kusema nataka Mungu anikumbuke venye amekumbuka fulani, ninajua wa hiyo church. Hebu enda kwanza uketi na huyo mtu chini. Hata tukiwa mapasta, kuna mapasta, tukiwa mapasta sisi. Kuna mapasta wanaendaga safari kubwa sana. Unajua the moment pastor amekubali kusikia Mungu kabisa, kabisa, anainuagwa. Anapoinuliwa anaenda juu kuliko mataifa yenye yamemzingira. Sasa kuna mapasta wanaonekanaga Kenya kwa matelevision wengi sana. Unakuta pasta mwingine ameenda kwa ule mchungaji ama kanisa yake maombi, alafu ana expect akienda ile maombi ya siku tatu atatoka akiwa kama huyo. Ai! Ai! Anafaa kwanza atafutane na huyo mwenye hiyo altar. Amuulize mchungaji, hata mimi ni mchungaji kama wewe, uko umefika hapa aje ama kulianzia aje? Atapewa mambo ingine. Ni kama mimi hapa hii kanisa kutoka ianzia hii ministry imeifanya hata kwa ukaribu kuanguke. Bibi yangu hata kuwa naye saa hii ni muujiza. Huu mnaonaga hapa. Hii church mahali imefika haijakuwa na micheko. Hapana. Haijakuwa na micheko. Kuna wakati ameenda bila viatu. Kuna wakati ameishi maisha unashinda huyu wa reverend kweli. Na saa hiyo si ati natupa pesa, si ati mimi nawapaka sanamu, si ati mimi ni mtu wa mambo unaweza sikia na huko nje. I have to cast for the better of my future and my children's future. Oi, kwetu hakuna mtu akona jina kama mimi. Nimeitafuta kufa kupona. Hakuna. Mimi ndiye na watu wanaingia kwa simu wananikuta pale sijui kwa YouTube, where. Kwetu mimi hakujai kupatikana pastor mwingine. Pastor mimi kupatikana ni kifo nilikataa. Ninyi mnajua hivyo. So, if you don't cast your bread, bread ni masadaka. Nimesema masadaka. Sasa huyu dada ako na ibada Saturday inakuja, sio Saturday ya tarehe 10 mwezi wa pili. Sasa atakuja hapa, hiyo ibada itakuwa kubwa na ataketi hapa. Ndio kila mtu wa hii church na marafiki wampe sawa.
Sababu mimi kuna kitu nitamwambia dada na sitamficha, ile kazi iko mbele yake ni kubwa na ni gumu. Na ni gumu. Sisi unajua ni sababu tunaenda kwa fasting na tunaenda maombi hivi na nilikuwa maombi jana kwa ajili ya hiyo mambo na mengine. Na Mungu ananiambia hii mambo isisipitwe mkato. Kaje isipitwe. Mungu akaniambia huruma nyingi, wacha Njoroge. Kazi yangu itafanywa hata kama ni ngumu. Finally itakuwa rahisi. Nikaweza. Yaani na nikaletewa rafiki yako mmoja na zaidi pasa na akona kanisa. Jehova akaniuliza, huyu si ni rafiki ya huyu? Hata spiritual ni kama mkoalika. Wakaniambia alafu nilikuwa jana maombi mingi. Na Mungu akaninenea sana. Akaniambia maneno mengine. Kuna maneno yangu kama Pastor Njoroge. Unajua mtu huongea, hata kama tunaongea kwa ndani ya roho. Pengine kuna mambo mengine ni ya Jehova. Kwa hivyo ukienda kuomba na kuomba ujue ya kwamba kazi ipo. Na ile miaka uko nayo Mungu aliniuliza, huyo mama ako na miaka ngapi? Sijajua, kanipa kitambulisho nijue. Niuliza, ako na miaka ngapi? Ndio wacha kumbembeleza hapo na kazi ndio iko nyingi mbele. Kazi iko nyingi mbele sana, ni mingi. Na hapa watu Mungu akaniambia kwamba watu wenye wanafaa kuondolewa hapa wakapewa makanisa ataondoa chagufu. Kwa hivyo hapo kuna kiboko itabidi tumike. Unajua ukitaka kitu ikatalia mahali. Pastor hapa kuendaga aje? Mtu wewe anafaa kuondoka hapa siku moja, lazima ajiandae kuondoka. Ama hatukuambia tuende the whole world. Tunaambiwa tuende tukahubiri. Sasa kuna maeneo mingi haina kanisa za roho. Zitapandwa na nani? Mimi ni Njoroge, siwezi kuwa kila mahali. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasema hivi, kuna suti navaaga hapa, si suti mnaonaga niko. Mimi navaaga suti. Kuna mtu uniona huko hata wengi wananiambiaga, Njoroge unaishi smart. Njoroge unakuwa na nguo nyingi mchungaji. Hizi nguo zenye mtu anaweza amuka aende na hapa akapime. We, kuna nguo zingine utapima mama yako ilale njaa. Maisha iwe magumu. Why? Mi Mungu akiamua nipate nguo, ninakuwaga nimeshughulikia ulimwenguni wa roho. Kupeana. Kupeana ili ndio usivae suti alafu boma yako watoto wawe na shida wakose hata kusoma. Hii mambo yote inaletagwa na hekima ya Jehova, na nimekuahidi kama mtu wa Mungu. Na hapo kwenu ukiona mtu anaenda mlimani kuomba pesa, mlima gani ama mgani Kenya hii ama ulimwengu huu, umuulize, are you a giver of that money you are going to pray? Hiyo pesa unaomba unapeana? Kama upeani, mwambie tulia nyumbani. Mwambie atulie, atakuuliza na hii nyumba si itafungwa? Ndio, ngoja ifungwe sababu you are not a giver. Itafanywa ndio sababu unaona church kuna mtu anaweza ombea nyumba yake ilikuwa ifungwe ile ikafungwe, ataanza kusema huyo mchungaji kama hana mafuta. Mimi nikikuombea na kusaidia ku withdraw kenye uko nacho spiritually. Jehova kumbuka huyu supervise ya mtoto. Angalia Jehova hajaenda shule wiki mbili. Oh, muone huruma Jehova. Mungu anani huruma yake ya kutafutilia, anaenda kwa failo ya huyo mama ama hiyo familia. Anaangalia kupeana kwa kama kupeana kwa kuko enough. Hata sio lazima apitie kanisani, atapitia kwingine na shule italipwa within wa muda ambao si mrefu. Lakini kuna mahali Mungu anaenda, hata wengine tunaombeaga ati wapone. Unajaribu kuambia mtu, Jehova huyu hajako, huyu venye namuona maishani mwake haja venye amekuwa maishani hii miaka yote, lazima siku moja alifanya kitu cha kuguza. Jehova anaangaliaga vile vitu mtu amevaa, anakosa hata moja. Hata akina Kornelio si walikumbukiwa kupeana. Kwa hivyo kutoka leo kama watu wa Mungu, wewe fellow neighbor, be a giver. Zungumza mwambie be a giver of money. Mimi ni mtu ambaye nilikuja Nairobi bila kitu. Sasa hii niko na plot yangu mahali, shamba eka mahali. Hiyo mambo yo. And I came here with a sada viatu fulani hapa Kizito. Trouser ilikuwa na side pocket. Na shati ilikuwa imeandikwa Adidas. Nikaajiriwa welding, nilimalizia na yangu. Na kwetu mama hakuna kitu nimepewa kitu kubwa, ni baraka tu. Na my dad. Baraka tu. Sasa hivi tunaongea na nyinyi hivi. Hata hii ministry ilipoanzia niliamua kujipeana, kujipeana na kupeana mali yangu mpaka hapo nimefika. Mimi mama yangu saa hizi hakuna mahali tunasukuana na Mungu. Mungu anajua mahali tumefikishana na yeye, ni maombi tu.
But he is ready to come. Na ameanza kuja. Nimekuwa nikiomba hapa nikawaambia watu nchi itakuwa mzuri. Nisikia venye deputy alisema, deputy president alisema economy venye wameipeleka sasa sio baya. Si ati wanadanganya, hawadaganyi. Sio baya. Na watu wataanza kuhisi pesa kwa mifuko. Shida ni moja, pesa itakuja. Are you a giver? Sinakuta mtu aina gani sasa? Sababu mimi najua hata kama kutakuwa kuzuri, kuna watu watakuja kuhate hata Ruto mwenyewe. Huyu president kuna yeni. Why? Si ati sababu ya amefanya vibaya, ni sababu wenyewe kama watu ama familia fulani haikuweza kujiweka katika njia yenye inaweza pokea baraka za Jehova. So from today, ile kipawa uko nacho kufanya kazi. Number 2, you be a giver. Mimi pastor, kuna wakati tuliishi kanisa imerogwa, wewe unajua hivi. Chini ya bishop wa Mero alikuwa mbaya sana. Pesa za watu zikafungika, zikafungika, zikafungika. Mimi nilikuwa nalipa horo na hapa juu 9,000. We, watu wanalipa 2,500 ama 3. Finally nashindwa hizi zingine zitatoka wapi? 3,000 sita itatoka wapi? Na ndio walikuwa wananikimbiza kama pikipiki. Kunikosesha usingizi. Finally nilikuwa ninaenda ninachukua school fees, ninalipa kwanza church. Mambo ilikuwa muda mwingi sana. Kupeana kupitia sababu Mungu akaona ni vyema niwe na ministry. Bwana asifiwe. Na akaona kuna stahili hivyo. Kwa hivyo kupeana ni kuzuri, na tunapoamua hivyo tunapata baraka za ajabu. Babu, ibarikiwa sana.